We nini wewe, sisi watu wote wawili hapa tunang'ang'aniza jibu moja tu, jibu moja. Si bora utamkubalia hata mmoja wetu.
Unajua nyie mimi nashindwa kuelewa. Sasa toka lini mimi nikabeba wanaume wawili? Au ushawahi kusikia wapi mtu anabeba wanaume wawili jamani?
Acha uoga wewe. Mara kibao mbona watu wanatoka hivyo kwenye movie? Mimi naona mara kibao watu wanadate na wanaume wawili, unakuwa nuksi.
Afu isitoshe umepata bahati ya kutongoza na wanaume mahandsome ambao wanajua thamani ya mwanamke. Unaweza kawa na shida, mimi nikawa sina, akakusaidia huyu. Unatakiwa ufikirie mara mbili.
Mimi naogopa. Alafu isitoshe mimi kakaangu atanichukuliaje? Na ukiachilia kaka na jamii mimi itanifikiriaje? Alafu mbaya zaidi nyie nasikia kila mtu mnayetoka naye hapo mnamtangaza. Mimi naogopa kutangazwa.
Achana na mambo ya kutangazwa, nyi wanawake hampendani. Hayo ni maneno tu ya walimwengu wanaongea hivyo ili mradi usipate bahati. Shauri yako, bahati hazirudigi mara mbili. Sisi tunakwambia hivyo unaanza kuzunguka bla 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 bla. Basi kama hivyo chagua hata mmoja wapo.
Kusema kweli wote nawataka. Lakini ngoja niende nyumbani kwanza nikakae na halmashauri ya kichwa changu. Alafu nitawapa jibu. Ngoja nimwahi kakaangu huko.
Achana na maswala ya kaka yako. Wewe inabidi ufuate moyo wako unataka nini. Mimi nikikuangalia naona kabisa unatupenda wote wawili. Sikiliza, unachotakiwa sasa hivi ukikifanya ni kutupa tu mahaba. Leo umeenda huku, umehabiwa, kesho unaenda huku. Hayo ndo mapenzi na majibu tunayoyataka, unakosea.
Na isitoshe, kwanza hiyo ni raha. Wewe hutaki kuvimba mtaani hapa kujiachia leo bebi wako yuko huku, mwingine yuko huku, unajitanua tu namna hii. Penzi adimu hilo. Hajawahi kutokea hapa mtaani.
Alafu mwangalie tena una aibu.
Usituonee aibu bwana. Acha hizo bwana, hiyo kuwa mwepesi mwepesi. Vitu hivi sio vya kuifanya kujaza kichwa, kujifanya kichwa kiwa kigumu. Cheka basi. Ai. Ah.
Bwana, msifanye hivyo bwana. Mimi naona aibu. Alafu mnajua kabisa mkinisifia sifia mimi huwa nakosa uhuru. Alafu na hapa barabarani watu wanapita, wanatuchukulia.
We nawe watu wanakusaidia nini? Yaani si tuache kujivinjari kale kama mchezo chetu tuogope watu. Hebu nibusu mimi nijidai hapa bwana eh. Busu mpaka tunaongea wote. Ah, sasa unaona mambo yamekuwa mazuri hayo, mimi napenda. Jamani.
Umeona sasa ushaanza upendeleo. Umembusu huyu, mimi hujanibusu. La mapacha uwape wote kitu kinacholingana. Nibusu basi na mimi. Nibusu. Umeona mapenzi yanavonoga sasa. Wewe ulitaka upendelee afu haipendezi. La mapenzi kushare.
We nawe saa hizi tumeanza kuona wivu hata mambo hayajaanza. Alafu siku nyingine ukubali vikupite bwana. Mwenzio mkubwa huyu ulitumwa wewe mdogo.
Sahihi kabisa. Mdogo anapata kidogo, mkubwa anapata vikubwa, umeelewa eh?
Umeona, ushaanza. La mapenzi tumekubaliana tuna share basi wote tupate nusu bin nusu.
Najua, lakini sasa unajua vitu vingine.
Ah, msigombane bana.
Hamna, na mchallenge tu huyu bwana.
Basi
Mbona kanuni?
Hii kwa juu juu.
sikia. Baadaye basi tutakupata.
Sikucheleweshe kama kitukuta hapa maana ana hasira yule.
Na yule akiwakuta hapa atatoa macho.
Haya basi baadaye.
Haya, mimi nawapenda eh.
Aya, na.
Tunakupenda pia. Sikiliza. Leo game limenoga.
Mwacha tamaa na wewe tuondoke.
Upo na
Umefanana sana huyu. Mashavu hasa shavu la upande huu. Ili kafanana na wewe, ili ukafanana na mimi.
Ah, kaka. Kwa hiyo umeanza kunifanisha na midoli mimi.
Mdoli. Huyu ni superstar.
Haya, niambie kazi zako zinaendeleaje?
Kazi zangu bwana zinakwenda vizuri kweli. Mungu mkarimu.
Yaani kakaangu wewe bwana. Haya, hongera.
Asante, asante sana. Habari za huko utokako?
Namshukuru Mungu ni nzuri, nimerudi salama kama unavyoniona.
Sawa sawa. Ila macho yako yanaonyesha kama vile kuna jambo jipya.
Sina kitu chochote.
Una kitu chochote?
Ah.
Kweli hata blouse imeazimwa.
Bwana, mimi nimepita kusalimia, mimi natangulia nyumbani.
Sawa sawa. Leo ikifika unichemshie chai ya tangawizi.
Sawa, kama kawaida yako.
Nataka iwe kali, ikiwezekana ongeza hata pilipili mtama.
Uko Mchina sasa.
Unajua pilipili inasaidia kuongeza hali joto mwilini.
Lakini kaka, kuna kitu mimi nataka kujua.
Unataka kujua kuchora?
Ah, bwana,
Rahisi sana, yani most president.
sio hicho kaka bana. Mbona una masiala bana? Kuna kitu mimi nataka kukuuliza.
Kitu gani? Niulize.
Hivi mwanaume akipendwa na wanawake wawili inakuwaje?
Sunnati. Hata katika kitabu vya dini imesisitiza mwanaume rijali kabisa awe na wanawake angalau wanne. Hii muhimu sana kwenye rasilimali watu. Ukiwa na wake wanne, kila mke mmoja akaa na watoto 6. Wanazaliwa watoto wangapi? Kwenye uchaguzi unafeli vipi?
Haya, mimi naomba niende.
Unaenda eh? Sasa uchai.
Hamna shida kakaangu.
Kuna swali lingine?
Mimi na cha kuuliza tena sasa.
Hakuna swali.
Wapenzi wangu.
Niambie baby.
Leo umejua kuninyumbulisha?
Sasa wewe kidogo tunalalamika mpaka watu wote wasikie. Vitu kidogo.
Yaani mnaongea hivyo mnikomoe mimi ambaye sikuwepo au mnazungumza kwa mipango yenu? Kumbuka tumepeana zamu.
Sikiliza. Leo mimi hapa naambia bwana baby, leo nataka nianze kwako wewe mdogo, mkubwa nitakuja kumaliza baadaye. Nikamwambia basi kama leo mdogo mimi acha nikwangue hadi ukoko.
Kumbuka kuimba kupokezana.
We bana, asikutishe huyu.
Haya, sawa, na wewe ukija kwa kwangu wewe kwangu mazima. Mimi sijawabuguzi. Kuimba kuipokezana.
Huyu anaongea nini huyu jamani? Nyie wote ni mwili mmoja, sawa? Kwa hiyo nitakachofanya huku kitakuwa the same huku.
Umesikia tuko connected, yani kwamba mkifanya na mimi nasikia, si ndio eh? Mnanipigia za uso eh?
Okay, sikiliza. Si umeona sasa? Siku zote ulikuwa unafanya mambo yawe magumu. Mimi siwezi, namhofia kakaangu, sijui nini. Mapenzi yametaradadi. Alafu sasa kitu kingine labda nikwambie, mapenzi ya mapacha yana raha yake.
Nimeliona joto lake.
Umeliona eh? Ukichoka huku anadandia huyu, ukitoka huyu anadandia huyu. Vitu hivi huwezi kupata kwengine popote kwetu. Bas.
Sio kwetu, sema kwangu. Mimi ndo mkubwa eh? Vikubwa ndo vinatukuzwa. Wewe unapenda tu kila kitu unajigawa mabavu mabavu. Afu mimi kakako je?
Ah, bwana na nyinyi.
Vikubwa dawa. Wewe unaangalia nini, unashangaa shangaa nini? Blaza ndo blaza. Afu nikishatoka kwa blaza ndo nakupa wewe dogo. Lakini mapenzi yametaradadi au mnasemaje jamani?
Nawapenda sana.
Unajua mimi mwanzo nilikuwa napata tabu.
Eh.
Bwana mimi naumia, naumia. Nikamwambia usiumie bwana.
Si bora wewe. Eh.
Oh, mimi wawili siwawezi, nitawapeleka wapi?
Mmoja nitambeba kichwani, mwingine nitambeba mgongoni. Yako wapi? Vitu kama hivi vitakiwa vifanye serious sana. Angalia sasa hivi una enjoy mpaka vishavu vishaanza kutokea.
Sikiliza, mimi nina jambo nataka nikwambie. Unaonaje ukatoka kwenu ukaja kwetu?
He? Kama mlikuwepo kwenye moyo wangu. Hivi unajua saizi nauona utamu wa kumiliki watu wawili wakati mmoja. Yaani mimi nawapenda.
Na mimi basi.
Jamani, wewe naelezika wewe.
Wewe hii unataka upendelewe peke yako?
Jamani, msiwe mnagombana bwana. Nyie wote ni wa kwangu.
Hii jamani, udada anatembea na mapacha wote wawili. Ah, mabusu hadharani kama hivi. Leo sikubali, naenda kumwambia kaka yake. Yaani leo limefika mapema. Ha, tabia gani? Yaani kaka, wewe kumbe umeozesha hata utuambii? Ungetualika.
Nimeozesha. Kuna mtu anatoka funza.
Ha! Sio kuozesha kuoza funza funza wa hivi.
Sasa nimeozesha nini?
Umemwozesha mdogo wako ndoa tena kwa mapacha wote wawili.
Mdogo wangu mimi hajaolewa.
Oho, habari una? Hey.
Basi kuisha habari yako. Yaani umekaa tu hapo unajikuna kwa hujui yanaendelea mtaani.
Mdogo wangu mimi hawezi kuolewa bila mimi kutoa ridhaa. Mimi ndo baba, mimi ndo mama.
Wewe ndo baba?
Mimi ndo mama.
Basi. Ndogo ndogo tu. Nimewakuta huko wale mapacha wote wawili wamemkalisha mdogo wako kati. Sijui ndani kilichoendelea sijui, lakini tu picha inaonekana kwa nje. Mahaba, unajua mahaba?
Mahaba, mahaba. Ah, mahaba. Unajua mahaba ni ukoko wa juu unaopatikana katika ubwabwa mara baada ya kupaliliwa, almaarufu matandu. Matandu. Kwa hiyo mdogo wangu anakula matandu sasa hivi.
Ah, unajitoa akili eh? Na maanisha hivi, mdogo wako anatoka kimapenzi na wale mapacha hapa mtaani. Sasa wewe endelea kukaa kaa hapa na hata hujatualika, kumbe ushamuuza mdogo wako kwa mapacha wawili. Na maanisha mdogo wako analiwa na wale mapacha wote wawili.
Analiwa na mabwana wawili. Nimemsomesha kwa gharama kubwa yule. Kosa lake kwanza anaziniwa bila kuolewa, lakini kosa la pili, hizi ngono za makundi hizi, mabwana wawili sio utamaduni wetu. This globalization. Tuondoke. We, tuondoke.
Sasa wewe kaka, ndo mambo gani? Yaani mimi nimekuletea ujumbe mdogo wako anavoliwa kule kwa ustaarabu, wewe unaanza kunikoromea koromea mimi baada ya kuniambia twende taratibu. Mambo gani sasa? Wewe cha msingi nichukue taratibu niombe tena, kwa sababu hii ni ridhaa yangu mimi. Niombe tu kiustaarabu nitakupeleka, ila hiyo na magongo yako mimi sikupeleki.
Umeleta umbea, narudisha Usumbawanga.
Uko kwenye vipi? Yaani kama siku nyingine.
Nyenyuka.
Bana taratibu bwana wewe.
Nyenyuka.
Jamani, watu wenyewe siku nyingine sikuletei.
Kumbe una mikono laini. Nyenyuka.
Siku nyingine watu kama nyinyi hata muletee. Bwana wewe nipeleke taratibu bwana wewe. Ah, jamani, kibuyu nilete mimi, kupelekwa yeye nipelekwa mimi.
Taratibu sijazoea.
Ah, mambo gani haya jamani? Kumbe yeye mwisho leo kulale.
Wako wapi? Wako wapi?
Tatizo na kelele huku huku.
Wapi?
Huku twende si huku. Nachoka bwana.
Ni wapuzi.
Shamalizana na wewe niache.
Kaka.
Kumbe kakako huyu.
Shikamoo kaka.
Shikamoo kaka.
Maraba. Bwana mmoja wawili. Alafu sasa leo ndo nimegundua kwa nini ulikuwa unaniuliza mambo ya ukewenza. Mume anaruhusiwa kuwa na wake wawili, mke haruhusiwi. Ni nuksi, dhambi, ni laana, ni upotofu. Sasa cha kufanya nikiwa na akili zangu timamu bila kushurutishwa na mtu yoyote, naomba niwapige magongo ya kichwa.
Gongo la nini kaka? Naomba utusikilize japo kidogo. Sisi sio waharibifu, sisi tuna nia njema, tuna mdogo wako. Tulikuwa na habari nzuri, tunaomba utusikilize.
Nia njema. Samahani, tuna jambo la kifamilia. You may go. Jambo la kifamilia kivipi? Nyinyi ni wanaume, mko wawili, tunalifanyaje?
Lakini kaka.
Tena take two, stand by. Action.
Lakini kaka.
Nyamala. Ehe, bwana mdogo, ni fursa yako sasa kuzishawishi hasira zangu.
Kaka, sisi hatuna nia mbaya na mdogo wako. Sisi hapa tunampenda na tunaahidi tutamtunza. Na pia isitoshe, sisi ni wafanyabiashara wakubwa sana. Kama mimi binafsi, simuongelei mwenzangu. Mimi najihusisha kutoa dagaa Kigoma, Migebuka nini kupeleka Ulaya pamoja na samaki zote zile unazoziona.
Na labda na mimi niongezee neno kidogo. Mimi kazi yangu sio kubwa sana, ndogo tu. Kujenga magorofa Kariakoo, Posta nini na madaraja yote hapa Tanzania. Kwa hiyo unatufikiriaje kuhusiana na mdogo wako?
Najua nyinyi vijana mna akili sana. Inawezekana huwa mnaoga alfajiri. Watu wanaoga alfajiri wanakuwa very active. Sasa
Kodi and action.
tenda ya kuijenga Kariakoo si tenda ndogo. Hapa inakulazimu ukubali kuolewa. Lakini sasa umchague mmoja. Sawa sawa.
Kaka, na wewe ungezaliwa mwanamke
Unataka kusema nini? Unataka kusema nini?
bwana, tusipige kelele mbele ya wale bana.
Ila nimepata wazo. Yule mdogo yule si ana mjamzito. Tukampiga ultrasound. Pengine atakuwa na kitoto cha kike. Kwa hiyo watakuwa na kuoa kwa zamu tukisubiri.
Yaani wewe kuna mtu unanitoa nje, kuna mtu unaniingiza ndani. Bwana wewe unakuwa ueleweki.
Yaani tunasubiri mama mdogo ajifungue. Kama atajifungua katoto ka kike, basi wote wawili.
Twende bana tukapange mipango huko. Magorofa yale yatatuacha.
Mimi siwezi kujishusha. Wao ndo waje hapo. Sasa vijana, jambo limeisha.
Mm.
Ndoa itafungwa, ila mtatakiwa mpige kura.
Mm.
Nani anakwenda kuoa?
Mm.
Ndio hivyo eh? Mtakiwa mpige kura kwamba nani anakwenda
Kwa hiyo kuhusiana na swala la sisi kuwa na huyu limepita, si ndio?
kuoa. Mtu mmoja.
Sasa na mimi mwingine je?
Wewe tunafanya preparation.
Mm.
Tuna mama yetu mdogo ana ujauzito.
Mm.
Sasa yule ndo atakuwa wife material.
Sawa, hiyo mmepanga nyinyi. Je, akitoka wa kiume?
Nitawapigia.